Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ahimidiwe. Bwana awabariki ndugu na dada popote mlipo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Namshukuru Mungu kuiona siku ya leo. Kulingana na wema wake ametulinda, hatukustahili. Ukiangalia maisha tunayoyaishi, ukiangalia tabia zetu, ukiangalia kile tulicho, hatukustahili upendo wa Mungu. Acha leo ni msifu Mungu kwa sababu ametenda maajabu katika maisha yangu. Maana kila kukicha tuonapo jua, tulalapo, tuamkapo, ni muujiza tosha. Wako wengi wanaotamani kuona miujiza ambayo wanaifikiria itakuwa miujiza mikubwa zaidi kuliko kuwa na uhai. Lakini mimi leo nataka ni share na wewe muujiza mkubwa katika maisha yako ni uhai ulionao. Unapolala unakuwa kama aliyekufa, na ukiamka ni neema ya Mungu. Maana kuna wanaolala hawaamki, kuna wanaolala wanaenda mazima hawarudi tena. Lakini wewe unapoamka ujue Mungu ana mpango na wewe. Unapoamka ujue Mungu amependa uamke, maana kila kukicha Mungu anakesha kwa ajili ya walio wake. Mungu anakulinda dhidi ya mabaya ambayo yangekutokea. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, haijalishi unapitia matatizo ya aina gani, lakini ukiwa ni mzima, ukiwa una afya njema, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kumtukuza Mungu na kumwinua. Maana kuna wagonjwa zaidi yako, kuna wengi ambao wanatamani kuwa kama wewe, hata kama wewe haujithamini, hata kama wewe unaona kwamba wewe hufai, lakini kuna wanaokutamani, wanaona wao wako chini yako. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba ujipe moyo leo, ukiamini kwamba kile ulicho ni kwa sababu Mungu anapenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawakaribisha wote tuingie katika ibada ya leo, tuweze kushare neno la Mungu. Lakini kabla ya yote, naomba tutafakari neno katika nyimbo za wokovu. Nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu namba 141. Tunaimba katika jina la Yesu Kristo. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, hatuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa giza mara nyingi na jua likififia, Fichwa na tukijaribiwa huku twajua ni kwa muda, kwa muda yeye hatutaona huzuni kama machozi. Haleluya, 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 amina. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani yote atuongozai, chukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amin. Haleluya, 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 amina. Haleluya, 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 amina. Ikiwa vema ukuchi kutegemea Yesu, furaha gani uko juu kuona uso wake, tutaiona furaha tele na utukufu wa utaisha. Haleluya, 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 amin. Haleluya, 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 amina. Mungu awabariki wana na binti za Mungu. Mada yetu ya leo ni usiruhusu ubaya au mabaya ya kushinde. Usiruhusu mabaya ya kushinde, bali shinda mabaya kwa wema. Shinda mabaya kwa wema. Naomba tumwombe Mungu ili tuingie katika mahubiri. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Utukuzwe, uinuliwe, ubarikiwe jina lako milele na milele. Wewe ni Mungu ustahilie sifa. Tunakuamini, ndiyo maana tunakuja mbele zako katika asubuhi ya leo. Baba, wewe ni mkuu kuliko wote. Wewe ni jana, leo na hata milele. Wewe ni Alfa na Omega, maana yake mwanzo na mwisho. Wewe ni Mungu uliopo, uliyekuweko na unayekuja. Wewe ni Mungu wa vizazi vyote. Wewe ni Mungu wa watu wote. Hakika Baba, tunakuja mbele zako katika ibada hii tukikabidhi mikononi mwako. Tunajua wewe ndiye unaitupa kile unachokitarajia kuwapa wana wako. Baba, nitumie kama chombo, lakini lengo lako ulitoe wewe, uliweke ndani yangu ili niweze kuwapa wale unaowalenga, liwafikie na liweze kufanya kazi ndani ya mioyo yao. Maana neno lako linasema nafsi zitaonja mauti, wale watakaotenda dhambi, wale watakaofanya mapenzi yako kinyume watahukumiwa. Nafsi ambayo itahukumiwa ni ile ambayo inaenda kinyume na mapenzi yako. Ndiyo maana katika nafsi zao kunatakiwa kuoteshwa neno lako. Katika nafsi zao kunatakiwa kupandwa mbegu yako, ili mbegu ikikua iweze kuzaa matunda.
Asante Baba kwa sababu wewe ni mkamilifu. Tunajikabidhi mbele zako tukiamini utakuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki mpendwa. Mungu akubariki sana. Leo tunaenda kuona usiruhusu mabaya ya kushinde. Naomba tusome Warumi sura ya 12 mstari wa 21. Warumi 12 mstari wa 21 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Mungu awabariki sana, atubariki kwa usomaji wa neno lake. Ni kweli na hakika kuna watu washari sana katika ulimwengu. Katika dunia kuna watu washari sana. Kuna watu ambao hutafuta au hutengeneza uhasama na watu wengine bila sababu. Kuna mtu anaweza akakuchukia bila sababu. Kuna mtu anaweza akakuteta, akakusengenya bila sababu. Hao watu ni watu wengi sana. Kuna mtu hawezi kupendezwa na unavyovaa. Si kwamba umevaa vibaya, si kwamba umevaa vitu vya ajabu, lakini mtu anatokea anapelekea kukuchukia bila sababu yoyote. Hao watu wapo. Kuna mtu anaweza akatengeneza uadui, lakini wewe hujawahi kugombana naye, wewe hujawahi hata kuongea naye, lakini kila anapokuona unapita anasema mambo mabaya kwa ajili yako. Kuna mtu hata kukuangalia hataki, anaonesha dharau, anakukemea, hataki kabisa kukuzungumzia kwa mema. Watu hao si kwamba ulikorofishana nao, si kwamba mlikuwa na ishu fulani alafu wewe ukawa umewasaliti wenzako, la hasha. Lakini kinachotokea ni kwamba watu wao wanakuchukia bila sababu. Na ndiyo maana katika maisha kila binadamu anao marafiki na maadui. Lakini tambueni, jambo la kwanza ni kumjua adui ni mtu aina gani. Adui ni mtu asiyependa maendeleo yako. Adui ni mtu ambaye ni mbaya wako. Adui ni mtu ambaye ni kama mtesi wako. Adui ni mtu ambaye anakuwazia mabaya kila wakati. Lakini wale tunaowaita maadui mara nyingi sio maadui, na wale tunaofikiria kwamba ndio maadui mara nyingi ndio watu wazuri. Naomba nikueleze hili. Katika maisha na tunaposoma neno la Mungu, Bwana Yesu awabariki sana. Tunaposoma neno la Mungu tunakuja kuona kwamba adui wetu wa kwanza sisi wana wa Mungu ni Shetani ambaye anaitwa Ibilisi. Huyo ndiye adui wa kila anayemcha Mungu. Kwa hiyo leo nazungumzia wana na binti za Mungu. Wana na binti za Mungu wanaelewa lugha ninayoongea. Wana na binti za Mungu wanasikia haya maneno kutoka kwa Mungu kwamba mshtaki wetu wa kwanza ni Shetani ambaye kila kukicha miguu yake haitulii, inaenda na kurudi kwa ajili ya kushtaki wana na binti za Mungu ili aweze kupata sababu ya kuwavuta kwake. Maana wengi tunaodhani kwamba ni maadui zetu katika maisha ya mwili, hao sio maadui, bali ni maajenti wa yule adui. Naomba nielewe vizuri, nifuate vizuri. Adui wetu sisi ni mmoja ambaye ni Ibilisi Shetani. Lakini huyu Shetani ana maajenti. Hao maajenti ndo shangazi, mama mdogo, marafiki, kaka, dada, ndo maajenti wa Shetani. Hao maajenti tunaishi nao, tunakula nao, tunalala nao. Sasa angalia kinachotokea. Mtu kama huyu ajenti, Usimuweke katika nafasi ya kuwa adui wako, lakini ni agenti wa adui yako. Sasa basi, kama mtu ni agenti wa adui, ina maana automatically naye amekuwa ni adui. Mungu akubariki sana. Na huyu mtu akiwa tayari ni adui, hutakiwi kukaa naye mbali, maana unapokaa mbali na adui huwezi kujua nini adui anataka na nini na hupi ni mpango ambao adui anapanga kwa ajili yako. Maana tunaye adui mmoja ambaye jina lake ni Ibilisi, na wengine wote ni mawakala. Huyu hututafutia visa ili tuanguke, ili apate sababu, lakini wale wa Mungu wanamtambua vizuri. Shetani anakuja katika njia nyingi sana. Ibilisi anawaingilia watu katika njia nyingi sana, katika mioyo yao, nikimaanisha ana njia nyingi sana katika tamaa. Ibilisi maana ni roho, roho muovu anamwingia mtu katika hali ya tamaa. Ujue tamaa ni adui wako, na tamaa inakupelekea wewe uanguke, unaachana na Mungu, unakuwa katika mapenzi ya mwili. Unajua mchawi kama mchawi hawi mchawi kwa sababu ya kuitwa mchawi. Mchawi kuna roho anapokea ya kichawi, ndiyo maana anakuwa mchawi. Na anapokuwa katika uchawi wake, anakuwa anaivaa ile roho ya uchawi, anakuwa anafanya kazi zake za uchawi ama za kichawi. Kwa hiyo zile roho za kichawi kwetu sisi ni maadui, kwetu sisi ni adui. Maana wachawi wenye roho mbaya, wezi, wale ni mawakala wa shetani, kama nilivyotoka kusema. Shetani mwenyewe ndo president, shetani mwenyewe ndo rais, lakini rais ana maajenti, na maajenti ndo wanaotumwa, mapepo, mashetani, vitu mbalimbali, wachawi wanatumwa kwa wana na binti za Mungu kwa ajili ya kupambana nao, kwa ajili ya kuanzisha vita, kwa ajili ya kuwafikisha pabaya, kwa ajili ya kuwatesa, kwa ajili ya kuangamiza. Lakini Mungu yote hayo anayaona. Mungu yote hayo kuna wakati anayaruhusu kwa sababu fulani. Na Mungu anaporuhusu si kwamba amekuacha. Mungu anaporuhusu si kwamba Mungu hakupendi. Ujue kuna jambo moja nataka nishare na wewe leo. Mwanafunzi darasani anapopewa elimu, kuna wakati wa mitihani. Mitihani inapofika inakuja ili tujue kwamba mwanafunzi alielewa kile alichokuwa anafundishwa. Na ndivyo ilivyo hata kwenye jaribu kwa kila Mkristo. Jaribu ni kipimo cha imani yako. Imani ni kuwa na uhakika ya yale unayosikia, yale unayotarajia yasiyoonekana kuwa yapo na uyaoni. Basi kama tunaambiwa Mungu yupo, hatujawahi kumuona kwa macho, lakini tunamuhisi Mungu. Unatakiwa uamini, useme amina, Mungu yupo, kwa sababu tunapotazama maumbile, mito, miti, ndege wa anga, wanyama, samaki, binadamu, tunaona uwepo wa Mungu, hata kama hatumuoni katika macho ya nyama, lakini tunamuhisi Mungu, maana Mungu ni roho. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mada yetu leo inahusisha usiruhusu mabaya ya kushinde. Mabaya ya kukushinda ni jinsi ya kulipa kisasi. Mabaya ya kukushinda ni jinsi ya kutokumtendea vizuri yule adui wako. Maana kile tunachokifikiria sisi si kile ambacho ni wazo la Mungu. Wazo la Mungu, wewe unapofikiria kwamba mtu akimuua Mwanao na wewe unataka uue mwanaye. Hayo ni mawazo yako. Mtu akikutandika kibao au akikutandika bakora, na wewe unataka umtandike bakora. Mtu akifanya jambo lolote baya, unataka ulirudie na wewe kwa yule mtu. Hayo ndiyo mawazo yako. Lakini je, hilo ndilo wazo la Mungu? La hasha. Mungu ana mawazo tofauti na haya sisi tunayofikiria. Mungu akubariki sana. Mungu anaenda mbali. Mungu anaingia katika upendo. Maana neno la Mungu linasema, iweni na upendo kati yenu. Mpende jirani yako, mpende adui yako, muombee. Ni jambo gumu sana, si jambo rahisi kumpenda adui, mtu ambaye anataka kukuangamiza. Katika hali ya kawaida, hali ya mwili, hali ya fikra za kimwili, huwezi kumpenda adui hata ufanye nini. Unatakiwa uwe na kitu cha ziada ili uweze kumpenda adui. Ukisema nampenda adui kirahisi rahisi, tutakushakia. Maana huwezi kumpenda adui kirahisi. Huwezi kumpenda, maana sio jambo rahisi. Lakini unampenda adui ikiwa umepokea kitu. Na hicho kitu ni kitu gani? Unatakiwa upokee Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ana upendo ndani yake. Utampenda adui yako hata kama ni yule ambaye alitaka kuangamiza, hata kama kuna jambo alifanikiwa katika maisha yake au maisha yako, akakutendea jambo baya, lakini bado umesimika, lakini bado hupo hai, lakini bado unamtambua Mungu, lakini bado unamshukuru Mungu, kwa sababu hata kama alijaribu, lakini unaendelea kuishi. Hata kama alijaribu, lakini biashara yako iko. Hata kama alijaribu, mpango wako umesimama pale pale. Haleluya. Mungu akubariki sana. Ujue cha kufanya ni kwamba kumuita Roho aweze kubadilisha maisha yako. Maana katika hali ya kawaida huwezi kumpenda adui yako. Adui yako anasababisha mambo yako yasiende mbele. Alafu neno la Mungu linakwambia mpende hivyo hivyo. Sio rahisi ndugu yangu. Unatakiwa uwe na jambo la ziada. Usipokuwa na jambo la ziada huwezi kumpenda adui. Ndiyo maana leo neno la Mungu limekujia kwa wakati, limekujia kwa muda mwafaka, kwamba tafuta Roho. Hilo ni la kwanza. Mtafute Roho wa Mungu. Ishi maisha matakatifu, jisafishe, jitakase ndugu yangu, jitakase ili uweze kumpokea Roho. Maana unapompokea Roho huwezi kurudisha baya kwa baya, bali utarudisha wema kwa baya. Mtu anapokufanyia ubaya huwezi kufikiria kufanya ubaya, lakini mtu anapokufanyia ubaya wewe unafikiria wema. Hatuwezi kulipa baya kwa baya. Kama watoto wa Mungu tunapaswa kutafuta mwongozo bora wa neno la Mungu. Neno la Mungu liko wazi. Ndiyo maana kila kukicha nasema neno la Mungu ni taa. Ni taa kwa sababu neno la Mungu lilivyokuja ulimwenguni, Bwana Yesu ambaye alikuwa ni neno, alivyokuja ulimwenguni alikuwa ni nuru, akaimulikia, akaumulikia ulimwengu, ulimwengu ukapata nuru. Hiyo nuru ni sisi leo tuliobaki na neno lake. Hiyo nuru inamulika gizani, na inapomulika gizani watu wanaona. Kwa hiyo lile neno ni taa kwa sababu linatuambia kweli, maana kweli ni neno na neno ndiye Mungu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunapoamini hiyo neno, hiyo kweli, tunakuwa katika nuru. Mungu awabariki. Nini ni maoni ya Biblia kuhusiana na swala hili? Walio wengi wakifanyiwa ubaya wanawaza kutenda ama kurudia ubaya ule ule, lakini hilo si wazo la Biblia. Biblia inatufundisha kwenda tofauti kidogo. Unapotendewa baya, wewe usilipe baya, bali tenda wema kwa kulipa ubaya.
Ulipe wema kwa ubaya, kwa sababu unapotendewa ubaya na ukilipa wema ama ukirudisha wema, Mungu atakupa thawabu, Mungu atakubariki, Mungu ataona wewe ni mtoto mzuri, Mungu atakuona wewe ni mwaminifu, Mungu ataona wewe ni mtu ambaye unashikilia neno lake. Neno la Mungu lina ruhusu, aliruhusu mabaya ya kushinde, bali ushinde ubaya kwa wema. Naomba tusome Warumi. Naomba tusome Warumi 12 mstari wa 19 katika jina la Yesu Kristo. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Haleluya. Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Kumbuka mada yetu ya leo ni usiruhusu mabaya ya kushinde. Ndugu yangu, mabaya kukushinda ni pale unapomuona adui wako ni mbaya zaidi kuliko kuliheshimu neno linasemaje kuhusu adui. Neno la Mungu linasema tuwapende maadui zetu, tusiwachukie, lakini tuwaombee. Hilo ndilo neno la Mungu, na tunatakiwa kulitendea haki hilo neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu halitakiwi kupunguzwa ama kuongeza. Inawezekana kuna mahali unasema neno la Mungu, unasema hili ni gumu sana kwangu, lakini hutakiwi kulibadilisha kwa sababu ni gumu kwako. Cha kufanya unatakiwa kumwomba Mungu akusaidie uweze kuliishi neno, maana neno la Mungu sio rahisi kuishi. Hapana, watu wanavyofikiria. Neno la Mungu sio rahisi kuishi. Ni rahisi ikiwa Mungu amekupa kibali, lakini kama umekuja kimwili katika neno la Mungu, huwezi kusurvive, huwezi kuendelea. Utaona ni usumbufu. Kuna wakati utaishia njiani, utaona hapa sasa ni mzigo mzito. Kwa hiyo kufikia hatua ya kumpenda adui wako si jambo la kawaida. Biblia inasema mpende adui wako, mpende adui wako na muombee. Mpende adui wako na umuombee. Unajua, mtu anaweza akakufanyia ama akakutendea kitu kibaya. Miaka miwili alikutendea kitu kibaya miaka miwili iliyopita, lakini siku moja katika maisha mkakutana, wewe ukawa msaada kwake, akawa anahitaji msaada kwako, kutoka kwako nikimaanisha. Lakini unapomuona ukiwa katika hali ya mwili, ukiwa katika kufikiria kulipa visasi, ukimuona adui wako aliyekutendea kibaya huko nyuma, utamwambia sina msaada na wala siwezi kukusaidia. Lakini ukiwa una kitu ndani yako ambacho kina connection na Mungu, na kitu chenyewe ni roho, huyo roho atakuingizia upendo,